Free kick aliyopiga leo ni free kick ya kimataifa kabisa. Nafikiri kuna notes huwa anachukua kwa Aziz Ki kwa sababu kipimo kile kile, maeneo yale yale amempeleka mtu pale pale. Kwa hiyo haikuwa mechi nzuri kihivyo. Hapa anatoka huyo shingo inauma.
Kwa nini?
Muda wote hivi mechi inapigwa hivi tu. Natoka shingo, maana nimeondoka mapema. Haina mechi ya burudani, hamna Aucho, hamna Faisal hapo, hamna Mayele, hamna Azizi, hamna burudani hapo. Kwa hiyo
Siko nategemea kuwakuta hao.
mimi nitegemea burudani leo. Sasa naona niangalia mechi au nimpige nikupige tu. Sasa bidi niondoke, siwezi kuangalia mechi namna hiyo nyumbani.
Umeliona goli la Sakho?
Nimeona goli la Bruno, bonge la goli.
Lakini
La Sakho.
Na Bruno mara zote unapomdhulumu, ukitaka kwa penalti ukitoa nje ndio anakuadhibu zaidi. Umeona mfano Azam ilikuwa hivyo hivyo na leo wametumia hivyo hivyo.
Pengine na nyie mna zamu yenu kule Liti.
Sisi tuwapiga 4 hapa, kavu kabisa.
Liti bado.
Tutapiga tu kama kawaida yetu.
Simba Liti hajachukua tatu, Azam hajachukua tatu.
Tutapiga kama kawaida yetu. Sikilizeni bana, leo palikuwa pana mpira. Kesho inshallah mapema mje muone burudani ya mpira. Mmesikia Aucho karudi eh? Njoo mpate burudani. Sasa leo unaangalia mpira uelewi ndugu yangu, muda wote hivi. Sasa mpira gani huo?
Umesemaje? Tuzungumzie kuhusiana na walinda mlango. Diarra ameendelea kuwa na clean sheet nyingi sana.
Nyingi ngapi? Tamka 12.
Ana clean sheet 12, anaongoza kuwa na clean sheet nyingi katika magolikipa wa Tanzania. Nini wanatakiwa magolikipa wakiige na wakisome kutoka kwa Mdaka Mishale Djigui Diarra?
Ni rahisi sana. Muda ambako Diarra anacheza unatakiwa awe na notes pembeni. Yaani una pen na karatasi, unaangalia movement zake, unaangalia catching yake. Kama hivi free kick akiwa anapigiwa unaangalia anapangaje ukuta, anakwendaje kucheza. Kwa hiyo vitu ambavyo inabidi watu wajifunze. Changamoto ni kwamba watu wanamchukulia poa kwa sababu tu wanamjua, lakini bonge la goalkeeper ambaye inabidi makipa wote hapa nchini wajifunze.
Bwana Ali,
Bana, sikilizeni bana. Bana, kaendelee na mechi.
ulikuwa unasema msimu ujao huku Aziz Ki, huku Bruno. Yaani faulu kama penalty.
Nimeshawaambia clear kabisa.
Kwa msimu ujao Bruno, msimu ujao.
Tukipata faulo penalti.
Msimu ujao.
Faulo penalti shehe.
Msimu ujao.